Yawe mahindi, iwe njugu mawe. Tembea na magunia yako, peleka Mbeya, peleka Dar es Salaam, peleka Mtwara, peleka Mwanza. Hakuna atakaye kusimamisha ukiwa na magunia ambayo yako chini ya tani moja. Tunataka wakulima mfaidi na jasho lenu. Akija mtendaji hijua nini nini anakuuliza lipia hapa, mwambie viongozi wangu ambao mlinipa kula bure, na mawaziri hawa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaofanya kazi nzuri, nataka niwahakikishie tutalinda maslahi ya wananchi, hasa maskini. Wakina mama oye! Chalange oye! Hospitali oye! Umeme oye! Maendeleo oye! Sasa nataka nikabidhi kabisa hela yangu hii milioni 5, nisibaki na deni hapa. Karibu hapa mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wa chama gani? Wewe ni CCM. Nimeona ndio maana una maendeleo mazuri hivi. Haya, ninamkabidhi mzee hapa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, anapendeza mwenyewe, ndevu ndevu kama twangu. Hii milioni 5 kwa ajili ya mchango wangu kwa shule. Nimechanga hizi milioni 5 kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa niaba ya mawaziri, kwa niaba ya wabunge na msafara wote niliofuatana nao. Na sisi tunachangia kwa ajili ya maendeleo. Chalange oye! Chalange safi! Kero za hapa tumezisikia, ila mzee, hii hela sasa, hii hela kahakikisha ikafanye hiyo kazi. Ukiila ujue na wewe utaliwa, lakini najua wewe ni mwaminifu, kachape kazi na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Chalange oye! Kuna mzee mmoja pale amenyosha sana mkono, hebu njoo. Mruhusu bana aje. Huyo huyo. Haya, mruhusu aje. Naona umenyosha sana, una shida yako labda kubwa sana.
Ndio Mheshimiwa Rais, kuna kero hapa ilikuwa bado mwenyekiti hajaitamka. Kwanza nikushukuru kwa kutupa hela mpaka tumejenga kituo cha afya mpaka hapa tulipofika. Mheshimiwa Rais, tuna kero moja, tuna eneo letu, kuna mlima mmoja uko jirani na kijiji huko hapa. Hapo kijijini. Hapo kijijini kuna sehemu kuna matenki ya maji, kuna makaburi na sehemu kuna visima vya maji. Hapo pembeni kidogo kuna uchimbaji mdogo mdogo, hapa anachimba toka miaka ya 80 na kitu wazee wetu mpaka sisi tuendelea kuchimba pale. Lakini kuna tajiri mmoja amekuja, alikuja tu mwaka 99 akasema yeye eneo lile ni la kwake. Lakini sisi tukamwambia kama eneo la kwako uje utoe vielelezo vinazosema eneo la kwako. Hana vielelezo. Tumekuja hapa tumebishana naye, amekuja mkuu wa wilaya kipindi ni Kinawiro 2014 ile. Kinawiro alikuja hapa akalisuluhisha akasema swala hili leseni hiyo anasema ya kwake mwekezaji nimefuta. Lakini baadaye kutosha alikuja Kandolo. Alikuja Kandolo akasema mimi ndo nimefuta kabisa. Sasa cha ajabu amekuja mkuu wa wilaya mwingine yule ametoka juzi juzi Rehema Madusa yule. Akasema yule mtu ambaye anasema alikuwa anataka mwenye leseni hiyo ana haki na lazima aje achimbe. Tukasema sasa atachimba kwa haki ipi? Mbona si hapa hatujai kumpa mtu? Kwa hiyo tumebishana na Rehema Madusa mpaka Kahama. Amekuja mkuu wa wilaya mwingine tena tunasikia kwamba tena naye ametuma tena barua kwamba anasema ana haki ya kuchimba. Sasa ana haki vipi? Sasa wachimbaji wadogo wadogo babu zetu walianza miaka ya 80 na kitu. Tumekuja mpaka sisi tunazaliwa tunaendelea kuchimba, baada ya watoto wetu wanaendelea pale. Sasa yeye amekuja katikati anasema eneo lake. Sasa mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Tumegombana naye zaidi ya miaka 6 sasa hivi. Kila siku tunagombana. Ndio Mheshimiwa Rais. Labda nimalizie neno la maji. Mheshimiwa nani mwenyekiti ameongea swala la maji. Maji kwetu hapa tuweze kusema yapo kidogo. Maji kwa sababu kwa mwezi tunapata mara moja. Kwa maji hakuna kabisa. Sasa hiki kituo cha afya kimefunguliwa. Je, maji haya tutapataje? Kituo cha afya kinahitaji maji mengi, kinahitaji wamama wafue nguo si na nini. Sasa maji hamna kabisa hapa. Sio kwamba yapo. Maji yetu ni ya kutega sisi, sio ya gharama. Kiasi kwamba wangetusaidia tu, watuongezee kutega bomba kubwa kule maji yaje kutosha. Ndio Mheshimiwa Rais. Naitwa Tadeo Elias Mwangane, mkazi wa Chalange hapa.
Haya, wewe simama hapo hapo.
Ndio.
Waziri wa madini njoo hapa, ulimalize hili swala. Sogea hapo.
Panda kwenye gari wakuone kabisa. Waziri, najua umesikia, wameeleza hawa watu wa Charangwa wamekuwa hapa tangu miaka ya ukoloni wakicharangwa dhahabu zao, si ndio? Wamekuja watu wengine wakataka wapachukue hapa, mkuu wa wilaya akawazuia, wakaendelea kucharanga. Akaja marehemu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kandoro akasema waachiwe wananchi wadogo, na ndio hayo huwa naelekeza. Marehemu Kandoro ametangulia mbele ya haki. Amekuja mkuu wa wilaya Madusa je, yeye akaja akatoa maelekezo mengine, lakini bahati mbaya huyo Madusa siku hizi sio mkuu wa wilaya. Sasa wewe nimekuteua kuwa waziri wa madini, hili ulijibu. Kama huna jibu lake useme wazi, halafu mimi nitoe jibu.
Charangwe oye! Mheshimiwa Rais, kama kawaida watu wa Charangwe na watu wa Chunya wanajishughulisha sana na uchimbaji madini. Na alichosema aliyemaliza kuzungumza hapa Mheshimiwa Rais amesema ukweli. Katika maeneo ambayo maeneo mengi yalikuwa yameshikiliwa na watu ambao hawayaendelezi, eneo mojawapo lilikuwa linasumbua sana ni wilaya ya Chunya. Na hapa Mheshimiwa Rais, ziko leseni 70 ambazo zilikuwa zimeshikiliwa na makampuni makubwa lakini hayaendelezi. Walikuwa wanasubiri wachimbaji wadogo wagundue dhahabu, wao waje na leseni zao, kisha waje waondoe wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie zile leseni 70 zilizotajwa, bahati mbaya amesema tajiri mmoja, angetaja kampuni mimi ningejua tumeshachukua hatua gani. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, leseni zote ambazo wachimbaji wadogo wapo, hataondolewa hata mmoja kama wewe ambavyo umeshatuelekeza. Tunachotaka wachimbaji wadogo na wao washiriki kwenye uchumi wa madini, walipe kodi kama unavyoelekeza, na sisi Wizara ya Madini kazi yetu ni kuwalea hao wachimbaji wadogo ili matajiri watokane na wachimbaji wadogo hao. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ninakuomba sana utuachie, kwa sababu amesema tajiri hakutaja kampuni au
Hey! Ameshaeleza Mheshimiwa Waziri kwamba hakuna mchimbaji mdogo atakayebugudhiwa, lakini ametoa wito kwamba na ninyi wachimbaji wadogo wadogo, kwa mujibu wa sheria ya madini ameshaanza kuzifuta, na ya huyu ambaye anazunguka zunguka.